Hiki hapa katika mauaji yale ya Kagwira walitumia hii kibajaji kwenda kukamilisha mauaji. Humu waliingia watu wanne, mmoja walikuja kumchukua maeneo ya Kagwira ambaye ndio anawamonta wale mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo walikuwa watuhumiwa wote watano na wote wamekiri. Na sasa hivi tumewapeleka gerezani. Kwa hiyo walichokuwa wanatumia hiki, na katika kufanya mauaji walitumia nondo zile nilizoonyesha. Zile nondo ndo zilitumika. Haikutumika panga kwenye, ni nondo, walitumia nondo kwenye mauaji yale ya watu wawili. Yule dada yule na mpenzi wake walitumia hizi nondo hizi kuwaua wale wote wawili. Na sehemu nyingine kule Katumu walitumia panga kumkata ndugu yao kwa ajili ya mambo ya mirathi. Na hiki hapa wenyewe na wamekiri kabisa walitumia kesi kuhusiana na mambo ya ng'ombe. Kaka yao alikuwa anatunza ng'ombe za mirathi, kwa hiyo walikuwa wanazihitaji, wakaamua kwenda kumvamia, kumkata kutumia na hii panga, mtu na mke wake. Katika misako yetu tumefanikisha redio na speaker zake hizi hapa na pasi kama mnavyoiona hizi hapa, speaker zote hizi zote katika misako yetu tuliyoifanya, na vingine jiko hili hapa. Hao watuhumiwa tumewakamata, wakatuonesha vitu walivyoiba na wakatuonesha vitu walikopeleka, tukaenda kuvichukua TANAPA na si jeshi la polisi. Na sehemu nyingine tulifanikisha kwenye misako yetu kukamata haya na jino moja na vipande vinne vya mnyama tuzaniayo kuwa ni tembo vya dukani, vyote tumevikamata na vingine ameshaanza kuvichukua huyu mjasiriamali. Katika misako hiyo iliyofanyika kwa kipindi cha mwezi Oktoba 2023 tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 196 kwa makosa mbalimbali. Kati yao 158 wanajihusisha na matukio ya wizi, unyang'anyi, upolaji, uvunjifu, uzembe na uzurulaji. Pia tumefanikisha kukamata watuhumiwa 9 wakiwa na nyara za serikali, jino moja na vipande vinne vya mnyama pori aina ya tembo. Vile vile tumewakamata watuhumiwa 13 wanaojihusisha na matukio ya mauaji wakiwa na vielelezo silaha wanazotumia kutekeleza uhalifu huo, mauaji wakiwa na vielelezo kama hivyo, ambao ni nondo, vipande viwili, panga, marungu pamoja na bajaji moja aina ya TVS yenye namba za usajili MC 643 DCE wanayotumia kwa njia ya kusafiri wa kutokea eneo na kwenda kwenye tukio. Mara baada ya kumaliza kutenda uhalifu huo, wao wanatumia kurudi. Vile vile watuhumiwa hao bado tunaendelea kuwahoji. Mara baada ya upelelezi kukamilika, tutawafikisha mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linashukuru wananchi kwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika nyanja mbalimbali katika kukabiliana na uhalifu. Ni waombe wananchi wa mkoa wa Katavi, kwa wale walioibiwa vitu tajwa hapo juu, waweze kufika katika vituo vyetu vya polisi kati wilaya ya Mpanda, Mlele, Tanganyika, wakiwa na nyaraka za uhalifu wa vitu hivyo kwa ajili ya wananchi. Pia ni waombe wananchi wa mkoa huu wa Katavi wawe bega kwa bega na jeshi la polisi kuendelea kutupatia taarifa za uhalifu, kwani wahalifu hao wanao kwenye majumba yao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, wamenipa msaada wa kutosha, na vile vile waendelee kuendelea kutupatia taarifa za kiuhalifu.